Nichagulie rangi unayoipenda wewe. Sawa Tekla. Jamani, Tekla kashachagua kibubu. Ah, Tekla njoo utuambie unachagua story tumwongele nani? Nifa au Jux? Princess Maumba anasema nakupenda, ni mwaminifu kwenye bidhaa zako. Yes my dear. Najitahidi a lot, a lot, a lot nisiwa disappoint jamani. Tumuongele na Malu. Ah, mmenikumbusha jamani. Asante kwa kunikumbusha. Nataka tumuongelee dukuduku langu. Na mimi natoa dukuduku. Dukuduku langu ni kumsema mtoto wa watu Malu. Tekla umechagua, tumuongelee Jux. Ah, ndijua unamuongelea nani? Unataka tumuongelee Malu. Haya, ngoja tuongelee mwingine atachagua. Nataka mkishachagua tumuongelee na huyu. Umeona huyu dada anatoka kwenye swimming pool huyu. Tumuongelee na Malu. Nay love nakupenda pia. Okay. Jamani tumelipiwa, tuko sponsored na Tekla, amenunua kibubu. Message ujibu basi, weka namba nikupigie. Namba hii hapa. Umetumia message wapi? Kwenye WhatsApp au kawaida? Namba hii hapa juu 0752 117 111. Hiyo ndo namba yetu. Sio mali laika, ni Malu. Iko hivi. Kama mtakuwa mnakumbuka, huyu dada anaitwa Happy, ni dada ambaye alikuwa karibu sana Master. Kama wewe ni mbea kuanzia 2015, 16, 17, 18, 19, 20, utakuwa unamjua huyu dada. Kwa hiyo katika kuhangaika hangaika kuwa karibu na mastaa, aliwahi kutembea na mastaa wengi sana, lakini aliyewabebea ujauzito ni hawa wawili ambaye watesi niwaonyeshe DM. Niliwaambia hapa kama mnakumbuka kwamba nimepewa bomu kubwa sana la Jux na nimeona kabisa ushahidi kwamba huyu mtoto ni Jux mtupu. Yaani haitokaa kuja kupingika kwamba yule mtoto sio wa Jux. Ngoja niwaonyeshe. Nilitumiwa DM tu. Imebidi nifiche fiche na huyo mchezaji bado hatujataka kumweka hadharani. Ilikuwa ni, ngoja nikuzumia hapa, Aprili 5 na chati na mtesi hapa ananiambia Kari, shika video ushahidi. Nikamwambia ndugu yangu, sasa hivi wa Nigeria wanaweza wakakukaria kooni hata usiku wa manane, wanakutumia tu ma DM, yani wanakutumia tu ma DM wanakunani. Kwa hiyo mimi hii story naomba ngoja niache, ila kuna mtu tu atatokea ataisema. Ulichoniambia kiukweli, nimethibitisha hizo video ni kweli, ni mtoto wa Jux, yani ni Jux, Jux mtu tena amefanana na huyu Rakimu vipi? Nikasema ngoja atatokea tu mtu ataisema hii story, wala usiwe na shaka. Alafu sisi tunatamani sio sisi tuseme wambea tuonekane labda huyu mama ametutuma. Huyo mama ndo anatakiwa asimame mwenyewe aseme nimezaa na fulani, hataki kutoa matumizi, hataki kumuona mtoto mpaka mtoto afikisha miaka 12, 10. Wewe baba uko hapa hapa unapita pita kila siku, hutaki hata kumuona huyo mtoto kweli? Mtoto mwenyewe ni handsome boy vipi? Hana upungufu wowote, anamuona eti anaambiwa tu yule ndo babako, yule ndo babako, lakini baba mwenyewe hataki kumuona. Jamani, hiyo inaumiza hiyo kitu. Nyie isikieni tu kwa jirani, ila inaumiza sana. Mimi ninachoomba kwanza, serikali iweke hatua, yani iweke nani kali sana, sheria kali, kwa sababu kama umemind mama kwa kubeba ujauzito bila kukushirikisha, basi usimchukie mtoto. Yani Jux sasa hivi umchukie mtoto kweli? Jux, wewe ni kioo cha jamii, wewe ni mtu ambaye unapendwa na Watanzania, unasapotiwa na Watanzania wengi. Leo hii ukamchukia mtoto kisa mama? Mula vipi? Kweli eti tuongee jamani, Jux tunayemjua sisi anajiona yuko in love na Priscilla, yani ana take care familia yake. Kweli leo hii wewe ni wa kuacha hili jambo mpaka limeenda kwenye social media, kwa sababu yule mdada sio kwamba ana maisha mabaya, alikuwa anaishi South Africa, ana maisha mazuri tu, sio kwamba anahitaji pesa yako hata umhudumie mtoto, hapana. Ile mtoto ajue kwamba mimi ni babangu, nimeongea na babangu. Yani fikiria eti mtoto labda ana miaka 10 hajawahi kuongea na babake, na babake yupo anaonekana kila siku kwenye mitandao. Siku zote alikuwa wapi jamani? Kwa wale ambao wanauliza eti siku zote huyu dada alikuwa wapi? Happy alishawahi kuhojiwa na ICU. Enzi zile ICU jamani, mwaka gani? Enzi zile ICU inaanza, aliwahi kusema anatafuta msaada, lakini Jux ni mtu ambaye jamani, katika wanaume nimeamini wanadharau, Jux ni namba 1.
Ndio maana Vanessa alishawahi kusema anamtumia message saa 12 asubuhi, anakutekea, anakuuliza umelalaje, umeamkaje, lakini anakuja kujibu saa 7 mchana. Yaani ni kwamba ni mtu sijui hayuko social, sijui yani sio mtu wa kuchangamana changamana sana, ila kwa Priscilla amekuwa kama mtumwa. Yani ndo maisha yalivyo. Sijui labda hapendi wanawake wa Kitanzania, kwa sababu kwa Priscilla tunaona anavyopambana, yani ndio, yani kufa ameoa lakini anaenda kuishi Nigeria kwa sababu kisheria zetu tamaduni alitakiwa aoe mwanamke ndo aje huku, lakini anaonekana anampambania sana Priscilla, though anampambania kwa sababu ameona nyota yake imewakia kwake, nyota yake imewaka kwa Priscilla. Kwa hiyo anaona kama ngoja tu niendelee kumpambania ili nisije nikadondoka nikakosa tena future. Sasa hivi ni kweli Jux analipwa hela nyingi kwenye show. Sasa hivi ni kweli Jux yani amepanda value sasa, yani amepanda thamani zaidi ya mtu yoyote. Kwa hiyo nadhani anapambana kwenye penzi ambalo linampa manufaa kuliko mapenzi yake yote ya nyuma. Tunakupenda. Ehe, na ni kweli kuwa kama mkubwa Jux. Yes, hilo hatukatai. Ila pia inaonekana yule mamake naye, mamake Priscilla inaonekana naye anawapelekesha sana wale watoto jamani. Yani muda wote yuko nao bumper to bumper, wakile kwenye sherehe wako wote. Yani hawapewi gap, hawapewi nafasi, yani muda wote. Tekla ametuma location sawa, na nitakutumia sasa hivi. Yani hawapewi nafasi muda wote, yani yuko hapo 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 kwenye comment video hapo hapo kupu, yani kila kona yuko hapo. Kwa hiyo Jux ni kama amekuwa mtumwa. Jux ana mtoto mwingine ambaye amezaa na huyu mdada anaitwa Happy. No, huyu mdada amezaa na star mwingine mchezaji wa mpira kama nilivyoeleza kwenye video yangu. Amezaa na mchezaji wa mpira Tanzania mkubwa ambaye ameoa na ana familia. Sijui mnaelewa. Ring light zipo nchi 13 Festiboni, mic zipo nchi 13 ni 30,000. Kwa hiyo mimi sitaki warudiane au waonyeshe kwamba anamhitaji huyo nani, huyo mwanamke. Hapana, hata amfuate huyo mwanamke, bwana, unahitaji nini kutoka kwangu? Mtu mchukue mtoto tumlee, alelewe na mama yake hata na bibi yake, au alelewe na dada yake sijui Fatuma, au yani mradi tu mtoto apate communication. Tupambane kwa ajili ya huyu mtoto. Mtoto hana makosa. Mike ni 40,000. Mimi nachukia sana mwanaume ambaye anamnyanyasa mtoto kwa sababu ya makosa ya mama. Nchi 22 sina. Selfie stick hii hapa ya kushikilia simu hii hapa, ambayo ni pia inatumika kama tripod. Inaweza ikasimama. Ni 8,000 tu. Kwa sababu mimi naamini Jux kama angekuwa na akili timamu angecheza yani angecheza vizuri. Angemtafuta huyu dada private. Oya, au amwambie dada yake Fatuma, oya, wasiliana na huyu mtu. Yani fuatilia vitu kwa ukaribu uelewe 1 2 3 4 5. Kama uamini kuwa kama Diamond, nenda kapime DNA, jihakikishie. Bwana, kama ni sio kwako, toa announcement kwamba mimi Juma Jux nimefanya kila juhudi zangu, kila linalowezekana kutambua kwamba mtoto labda ni wa kwangu, kuhakikisha kwamba mtoto ni wa kwangu, na nimehakikisha sio damu yangu. Full stop. Lakini unakaa kimya kwa sababu unajua it's true, umetembea naye na inawezekana kweli akawa ni mtoto wako. Mimi nachotaka huyo dada simpiganie kwa sababu useme labda ni rafiki yangu, ndugu yangu. Mimi nampigania mtoto. Mtoto ni kiumbe wa Mungu jamani, malaika. Niambie unapaka nini usoni? Njoo DM. Mtoto ni malaika, hana hatia yoyote, asihukumiwe, asipewe mateso kwa sababu ya wewe baba kumchukia mama. Full stop. Jamani, tumeelewana watesi. Kwa hiyo bado la mchezaji mpira, bado huyo star nyota wa mpira Tanzania, bado yeye anaonekana ukitoka live sawa. Huku hatutoi dukuduku, hamna madukuduku. Hamna madukuduku hapa jamani. Ukiangalia watoto, ngoja ni video zipo kwenye simu hii hapa ya watesi. Da, ningeonyesha video ya huyo dada na huyo mtoto, muangalie mwenyewe tu, mseme huyu mtoto ni wa nani. Yani kwanza niwape story. Huyu dada alikuwaga ni mtu maarufu ambao yani ukuta umeposti kitu ana comment, anakuja DM, hey, unajua nini, unapenda umbea, anapenda kufuatilia. Sasa alikuwaga anakuja kwenye DM yangu sana, ila anasema mimi na huyu, anamposti sana huyo mchezaji, mimi na huyu ni kaka yangu, you know, hapo yuko South Africa. Anasema you know, huyu ni kaka yangu, kaka yangu. Jamani, hewe hapi na wewe jamani, wewe ulisema ni kaka yako yule.
Kila kukicha unatuambia DM, ni kakaangu jamani, mpambanie, mpiganie kakaangu, mpigeni kura kakaangu, sijui mpigeni nini kakaangu yuko wapi jamani, mfanyeni hivi kakaangu jamani, kumbe ni mpenzi wake na mpaka mtoto akapata. Mimi mastaa wa Bongo au watu maarufu wa Bongo au mtu yoyote.